Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Endelea kushukuru na kuendelea kusema asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na zaidi ya yote nataka kuwashukuru watazamaji wetu kwa kuweza kujiunga hapa kwenye mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV. Na leo ni siku nyingine tofauti tena, ni siku ambayo Bwana ameifanya, ni siku ambayo tumeweza kukutana tena, na kama vile nilivyosema ya kwamba baraka ni za Mungu, kuamka ni kwa Mungu. Na ningependa kushukuru wewe haswa mtazamaji ambaye unaendelea kututazama asubuhi ya leo. Najua ni asubuhi, wamoja ni usiku ama jioni, wengine imekuwa usiku kama watu ambao wako Australia sasa ni usiku. Na zaidi ya yote ningependa kuwashukuru na kuendelea kusema karibu, na haswa zaidi mbele niendelee, ningependa kusema pole sana kwa watu wa Uvira, pole sana kwa watu wa Kiliba, kwa mauaji ambayo yanaendelea kutendeka kwenye nchi yetu ya Kongo, na haswa zaidi kwetu huku ku Est Mauvira, ambapo kila siku tunakuwa tunaona vifo. Tunasema pole sana, pole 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 kwa watu wote kabisa, kwa wote ambao walipoteza watu, kwa Maitre Rodriguez ambaye ametuacha, kwa jamii lake lote wote, na kijana ambaye alipigwa masasi hapo Uvira, hapo Kiliba pia, wote tunawaombea, jamii wote tunawaombea na tunatoa salamu zetu za rambirambi. So jambo ambalo ningependa kuzungumzia ni hili. Ningependa kwanza kukukaribisha nikuambie karibu sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata, unaendelea kujiunga pamoja nasi kwenye huu mtandao. Tunajua kwamba mtandao ni wako na ni wa kila ambaye anayetufuata, na ni baraka mzuri sana, na ni baraka naweza sema ni upendo kuona kwamba unaweza kukubali kuchukua muda ili uweze kutufuata. Na kama kawaida mimi kwa majina ninaitwa Solomon Baleke na Mtibuka ndio majina ambazo ninatumia, na nilitaka kukualika tu, na jambo lingine ningetaka kukuomba kama ni ombi, acha niseme ni ombi kwa wewe ambaye unanitazama, na nataka kukupatia ombi, na ili ombi najua litakuwa ni ombi la surprise na litakuwa ni ombi la muda mfupi kidogo, lakini nataka nikupatie hiyo ombi mbele niweze kuzungumza yale ambayo ninataka tuyazungumzie leo. Nataka kwanza nikupatie huu kama muhtasari kidogo kukujulisha kile ambacho kinaendelea. So mimi binafsi ni Mungu alinipatia ama Mungu alinipatiaka, acha niseme Mungu alinipatiaga vision, na Mungu akanipatia vision. Wakati Mungu alinipatia vision na wakati tulikuwa kwenye makambi, akanipatia vision kwamba tuweze kufanya kwaya ya wanaume, na hiyo kwaya tukaianzisha kwaya ya vijana wavulana. Na lakini wakati mida iliendelea tu, wakati nilipotoka kiongozi mwingine akabakiana pale. Wakati kiongozi mwingine alibakiana, basi kwa kifupi ni kusema hivi, hiyo kwaya imeendelea vizuri. Walifanya wamefanya ma CD, wako na CD yao, albamu yao ambayo kabisa walitoa, na ni albamu nzuri na kuna nyimbo nzuri sana. Natumai on Friday nitakuwa na wewe, nitakuwa niko na nitazicheza kwa ajili yako, nitakuchezea hizo nyimbo on Friday jioni usiku kwa wewe mwenyewe uko hapa Winnipeg, na mwingine ambaye atakuwa ameamka, itakuwa ni special day ya gospel band ambayo tutakuwa tuko tunaachilia kabisa miziki yao. Na kwa hivyo ningependa tu kukuambia jambo limoja ambalo linakuwa jambo la muhimu. Na hao wandugu wako wanafanya anniversary ama anniversary ya 10 years. 10 years. The 10th anniversary watakuwa nayo, ama one decade, na watakuwa pia na birthday, itakuwa tena birthday.
Ikiwa ni dola 10, ikiwa ni dola 5, jinsi Mungu atakubariki, unaweza kututumia kwenye e-transfer, unaweza kutusaidia. Kwa e-transfer unaweza tumia BANA 243 ama tunaita bana 243, bana243@yahoo.com. Ukitumia ile nitapokea na huo msaada utawafikia. Tuko na concert on Sunday the 23rd, kama vile mutaona posta ambayo tutapitisha, na hiyo posta mutaweza kuiangalia na utaona kwamba itakuwa 23rd ama tarehe 23 ambayo ya huu mwezi wa 5. So kwa hivyo ningependa kuuliza ikiwa unaweza kuwa utajisikia kwamba unaweza kusupport kwa hiyo huduma, basi usikose na usijute kuwasaidia hawa wandugu. Hawana kitu, ni wana moyo wa kumfanyia Mungu kazi, wana roho ya kumfanyia Mungu kazi, lakini uwezo unakuwa mzito. Lakini kupitia wewe unaweza kuwa wa baraka kwao, unaweza kuwasaidia, unaweza kuwainua, kwa sababu miaka 10 wamekaa katika huduma hiyo, na ninajua Mungu atakubariki, Mungu atakuwa baraka kwako. Natumai asubuhi ya leo uko salama na Mungu amekuamsha. Kuna wale ambao bado sahii wanalala na kuna wale pia wamekuwa kwenye makazi na wengine wamelala makazini. Na kwa hivyo ningependa tu kukukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nami kwa asubuhi ya leo, ili niweze kukuambia haya mawili matatu kwa ajili ya haya ninataka kuzungumzia. Basi usikose, kama kawaida, usikose kujiunga pamoja nasi. Kumbuka tutakwenda kuzungumzia mengi kila mara, na kusema kwamba usiwe na yakosa lazima sio lazima, lakini kwa hiari yako na utashi wako unaweza kujiunga pamoja nasi kwenye Facebook. Tuko pale kama Winnipeg Swahili TV. Hiyo ndio wengine maono Mungu alinipatia pia. Kumbuka nilikwambia Mungu alinipatia maono ya kwaya, imefanya miaka 10. Na hii Mungu alitupatia haya maono tena tufanye hii channel hapa. So ni nyinyi, tunaona kama lile kundi limekaza, na hapa tunahitaji pia na nyinyi mkuje mkaze hii kundi pia iende tena more than 10 years. Basi kwa hivyo ningependa kuwashukuru wandugu, ni kuambia tu ya kwamba 23rd tutakuwa live, tutakuwa live on Sunday, tutakuwa tuna stream concert, itakuwa live kwa Winnipeg Swahili TV. So ndio sababu nakwambia kama hauja subscribe kwa channel yetu, ingia kwenye YouTube, uende ujiabone, uende subscribe, ujiunge na Mungu atakubariki. Pia unaweza ku like page yetu, unaweza kujiunga, kufollow page yetu kokote pale kwenye utakuwa, unaweza kufollow hiyo page yetu kwenye Facebook. Basi bila kukawia, mtazamaji, na ninakushukuru kwa yote kabisa ambayo naendelea kutufanyia. Sina mengi ya kusema ila ni shukurani tu, maana leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu shukurani. Lazima tushukuru kwa kila kitu kidogo, hata kutuangalia wewe, kutufuata, lazima tushukuru. Maana kama hatushukuru tutakuwa ile Wafaransa wanaitaga les ingrats, tutakuwa wa ingrats, tutakuwa greedy ndio Waingereza wanaita, tutakuwa watu ambao wasio kuwa na, tutakuwa kama hali ya wanafiki na haiko vizuri. So ningependa tu kusema hivyo, asante. Basi leo nilipenda tuzungumzie jambo fulani wandugu, nimependa nizungumzie hii jambo ambalo Mungu tena amenipatia niweze kuzungumza. Sio kwamba ni neno la Mungu, sihubiri, lakini nilipenda tuweze kujifunza ama niweze kuzungumza juu ya haya mambo fulani ambayo huwa yanatutembelea ndani na tunayaishi ila hatuyaelewi. So jambo ambalo ningependa kuliongea ni hili. Leo ningependa niongelee hili jambo. Leo topic yetu ambayo tuko tunazungumzia leo, tunakwenda kuzungumza kuhusu hili jambo. Ndugu mtazamaji, nilisikia niongee juu ya hii jambo ambalo maybe unaweza liona kwamba ni jambo la kawaida, unaweza liona kwamba ni jambo ambalo Linakuwa hivyo, lakini acha nikwambie kwamba ni jambo la muhimu zaidi. Najua kwamba unanifuata vizuri na unanisikiza, lakini ni jambo la muhimu zaidi. Na hili pia nafikiri tunaelewa kinyongo. Waswahili wanaelewa kinyongo. Kwa Waswahili wanaelewa kinyongo ama kinyonga, something like that. Kinyonga, na Wafaransa wanaita cameleon, na Waingereza wanaita chameleon. So leo nilitaka kuongea juu ya chameleon. Na wakati ambapo ninaongea juu ya chameleon, yani najaribu kurifa kwa sisi binadamu. Kama vile mnavyojua, Kama vile mnavyojua, mnajua kwanza hii kinyongo. Acha kwanza tuangalie hiki kinyongo ama kinyonge, kinyonga, something like that kwa Waswahili. Kinyonga, chameleon, chameleon ni nini? Chameleon ama chameleon ni kamunyama ama ni kamunyama ambao kanakuwa hakana mwili, lakini kanaweza vimba wakati wowote, kanakuwa na mwili. Akitaka kupigana huwa anavimba, anakuwa na mwili, lakini ukikafinyaga kanarudia hivi kama karatasi. That means kanaweza kuwa kembamba, wala akitaka kuvimba anaweza vimba na akajaa pumzi. Hiyo ni tabia moja ya chameleon. Tabia ingine ya pili ya chameleon, chameleon hakuwagi na kala, hakuwagi na rangi ambayo iko moja. Chameleon anakuwa na rangi tofauti. Chameleon ama kinyonga kinakuwa na marangi tofauti. Ukiangalia utaona kwamba ni rangi green, acha niseme vile. Lakini ukimtoa kwa ile green umweke kwa red, immediately anachukua ile rangi ya red. Ukimtoa kwa ile rangi nyekundu umpeleke kwa rangi ya njano, atapita na geuka tena rangi ya njano. Na nilipenda niongee juu ya hili jambo. Huyu chameleon ambaye niko nazungumzia ninamuweka katika maisha yetu, kwamba katika watu pia tuna watu ambao ni makameleon. Unaona? Kuna watu ambao ni makameleon. Kuna watu maisha yao wanaishi maisha ya ukameleon, wanaishi maisha ya ukinyongo. Unaona? Nataka kuongea hii jambo, nataka kuongea, nitakuchukua tu muda kidogo, kisha baadaye nitakuwa niko na kuaga. Najua ni asubuhi, wamoja wanalala, wamoja wangali bado kwa kitanda, wenye hawatumiki sahi, na wengine wamekuwa makazi, wako busy kwenye makazi, lakini napenda tu nikuchukue muda kidogo ili niweze kukuonesha jambo fulani. Nilikwambia kwamba niko naongea kuhusu chameleon. Huyu chameleon ambaye anabadilishaga kala. Huyu chameleon ambaye yeye akiwekwa mahali anabadilika kala. Huyu kinyonga ambaye kazi yake anaweza kuwa mkubwa, wakati mwingine anaweza kuwa kama karatasi. Anaweza jaa pumzi, wakati mwingine hawezi kujaa, anakuwa kama ni karatasi. Juu ya nini? Ni kwa sababu kinyonga in nature hakuagi na mahali na hakuagi, hawezi mpata kwa position fulani, hawezi mpata kwenye position fulani, sababu kinyonga yeye kote kwenye utamuweka ataingia pale. Nataka kuambia hivi, katika maisha kuna watu wako vile, kuna watu ambao ni vinyonga, yaani wao ukiwatazama vizuri hautawaelewa. Unaona, juu ya nini mtu anakuwa kinyonga ama anakuwa ile tunasemaga ni kama anakuwa na kukosa position. Najaribu kuifanya reference kama ni kukosa position. Leo unakuta mtu yuko hivi, kesho yuko hivi. Yaani mtu kazi yake yeye ni kugeuka geuka, hakuagi na position ambayo unaweza jua kwamba huyu hapa ndio anakuwaka. Yaani unakuta kuna watu katika maisha leo anachukua hiki, anakianzisha, anakiacha.
Anachukua hiki anakianzisha na kiacha. Akiwa hapa anachukua hii kala. Akiingia kwenye watu anakuta watu wako wanafanya jambo fulani, naye direct anaingia, naye anaanza kufanya lile jambo. Unaona? That means alitoka kwa kala fulani akaingia kwenye kala nyingine na akaingia pale. Ninajua ina positive side yake na ina negative side yake. Kwa negative side ni kwamba unakuta watu, niko naongea kwa negative side yake, watu wengi unakuta wanaishi tu. Hawa watu kazi yao hawakuwagi na specific place. Na hii kitu iko natokea katika hata Wakristo, hata Waislamu, sio Mkristo peke yake, hata Muislamu, mtu muamini, hata niseme muumini yoyote, unakuta kwamba mtu ni mshirika, ni Mkristo, lakini baadaye ukishamwangalia utakuta sio Mkristo. Unashindwa huyu mtu yuko wapi? Ni Mkristo? Ni mpagani? Ni mgani? Unamshindwa wapi kwenye utamuweka? Kwa sababu kila mahali kwenye anaingia ana fit in, anapita anaingia ndani. Unajiuliza maswali, huyu ni Mkristo? Huyu ni mpagani? Huyu ni nani? Hauelewi. Unapoingia katika maisha kawaida, unakuta kwamba kuna watu wenye hawezi jua position zao. Unaona? Hawezi jua anafurahi, hawezi jua anakasirika. Ukimtafuta katika watu wa kukasirika, yeye yupo. Ukimtafuta katika watu wa kufurahi, yupo. Sasa swali linakuja, je, tunapasha kuishi vile? Je, tunapasha kuishi haya maisha? Nafikiri ni mzuri zaidi kukuwa na positions. Katika maisha ni mzuri zaidi kukuwa na position. Ukuwe na mwelekeo, ukuwe na msimamo ulio thabiti. Wapi kwenye uko? Wapi kwenye unaweza kutafutiwa? Wanaweza kukutafutia. Wakienda tafuta wa malaya, wanakupata huko katika umalaya. Wakienda tafuta Wakristo, wanakuta wewe ndio uko pale kwa kanisa tena uko naimba. Wakienda tafuta sijui waizi, wanakuta wewe tena katika ile grupe ya waizi umepatikana. Sasa swali linakuja, wewe uko wapi? Unapatikana wapi? Wapi kwenye uliitwa ukuje uikae? Mtazamaji ambayo naye nitazama kupitia Winnipeg Swahili TV, nataka kukufundisha jambo limoja. Tabia za hivyo sio tabia mzuri katika jamii, katika madhehebu na madini, sio tabia mzuri. Kuna watu katika maisha hauwezi jua wanakuwaka wapi. Yaani hauwezi jua position zao zinakuwaka wapi. Hauwezi jua anapendaka nini. Yaani kila kitu kitaka kumfanyia yeye anaona kama ndio namfanyia, lakini baadaye ukikifanya anageuka tena, anaona kama kile kinyolifanya hakiko cha maana. Sijui kama tunaelewana wadugu watazamaji. Unaweza kufanya comment yako pale chini, unaweza kutupatia comment, tutaisoma baadaye tukishamaliza, tunaweza kuja zirudia ndani. Nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unayenitazama kupitia Winnipeg Swahili TV. Hawa watu ambao tunakuwa nao wa kila aina, unakuta kwamba mtu anakuaga na position, mtu anakuaga na position. Unaona? Afadhali wakutafutie mahali. Unaona kuna minyama fulani inakuaga yenyewe haina nani. Ile wanasemaga seme samani. Ile wanasema seme popo si ndege wala si mnyama. Popo hawezi jua kama ni mnyama na popo hawezi jua kama ni ndege. Leo niko naongelea cameleo. Cameleo akiwa kwa red, kwa color red, nyekundu, anageuka mwekundu. Akienda kwa njano anageuka njano. Akienda kwa nyeusi anakuwa nyeusi. Cameleo gari kimpita eko ama ukimkanyaga hivi anafinywa, unafikiria amekufa. Baadaye unaona tena anafura, anaanza kuvimba. Kuna watu ambao tunakuwa na hii tabia ya hivi. Kuna watu ambao tuko kama makameleon. Kwa nini ndugu unakubali kuwa cameleo? Ni mzuri ukuwe na position yenye wanajua ikiwa we ni mwembamba ubaki mwembamba. Ikiwa wewe ni munene ubaki munene. Bakia munene, tujue wewe unakuwaka munene. Kama we ni mwembamba, bakia mwembamba, tujue unakuwaka mwembamba. Ikiwa wewe ni malaya, bakia malaya ili tujue tukitafuta wa malaya tutakuja kukutafutia kwa wale wa malaya. Ukiwa wewe ni mlevi, bakia mlevi ili tujue tukikuja kutafuta walevi tutakupata katika walevi. Ukiwa wewe ni mulokole, bakia mulokole ili tukitafuta walokole tukuje tukutafute katikati ya walokole. Tusiende kukutafutia katika walevi na wewe uko kwa walokole. Sijui kama tunaelewana kidogo. Nilisema tuko tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza kurekebisha jamii. Wandugu, tuangalie jinsi tunaweza kubadilika, tubaki na misimamo iliyo thabiti, tubaki na maposition zetu. Usiwe mtu, kila siku mimi napenda kusema kwamba usiwe mtu unapenda kunywa pombe kisha unaenda kunaanza kujifanya kukaa mahali kwenye haufiti. Katafuta position yako, wakujue wewe ni mulevi, jibakilie yako mulevi, julikana kwenye position yako iko. Wasikutafute katika wa Kristo, kumbe we haukuaga yako Mkristo, kumbe unakuaga tena munjia nyingine. Bakia katika njia moja. Kuna umuhimu. Unaweza kukosa position. Unajua vile kukosa position inaweza kukufanya kutoka na kupoteza maono. Ukikosa position yako, wakati ambapo umetoka kwenye position yako, inaweza kukufanya ukose maono. Unaweza kuwa na maono fulani, lakini kwa sababu yale maono hauyakai ndani, unakuta kwamba uko na yakimbia kila wakati. Kaa ndani ya ile position yako. Mtumishi wa Mungu ndio anapenda kusema, aseme, Pastor Theo ndo anapenda kusema, aseme baki mahali moja ili wakikuja kukutafuta wakutafutie fasi fulani. Unaona? Unakuta mtu iko katika hiki kitu, unakuta mtu tena huyu, unakuta mtu tena huku yuko, unakuta mtu tena huku yuko, na mwisho wa siku hakuna hata kitu kenye anakuaga na bakia ndani. Ukimuuliza anakuambia ah, nishaacha. Ah, sikwagi tena kwa hivyo. Lakini utakuta alichukua projet nyingi nyingi kuliko chukue projet moja yenye utabeba ili wajue kwamba huyu Baleke anakuaga na Winnipeg Swahili TV. Sio Baleke yuko kwa Swahili TV. Baleke alishakuwa sijui kwa nini. Baleke alishakuwa okay, ni possible, lakini kumbuka kama nitachanganyika, nitachanganywa. Mtembelea pote akakosa. Mimi napenda kupana mfano wa fisi. Wanatuambia kwamba fisi alikuwa na aliona mnyama akajipata kwamba huku kuna mnyama na huku kuna mnyama, atakula wapi? Na njia mbili ziko hivi na kote kuna minyama. Akaangalia, nikienda huku maybe huku nitakuja rudia imeenda, nikienda huku ndakuta rudia huku imeenda. Kumbe acha niangalie jinsi naweza jiserve zote mbili. Wanatuambia kwamba alienda akatembea njia zote mbili, akafika mwisho akapanuka na akakatika mara mbili. Ni mfano ulio hai. Yaani inamaanisha hawezi, we mtu mmoja hawezi husika kwa vitu viwili. Na ndio jambo ambalo niko nakuambia ndugu mtazamaji. Usitafute kufanya vitu yote mara moja. Usitafute kukua fasi yote kialimo ya.
Enda na kitu kimoja kenye utajulikana ndani. Usikuwe chameleon, usikuwe caméléon, usikuwe kinyonga. Maana wakati unakuwa kinyonga hauna position na hakuna kwenye wanaweza kukutafutia kwa sababu uko kila mahali. Nimekupatia mfano wa Mkristo. Mkristo ambaye hana position, leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Hata katika makanisa hujui mtafutie kwenye kanisa gani, haujui msikiti gani anaenda ndani. Sijui kama Waislamu nao wanakuwa na ili kama sisi Wakristo tunakuaga na dini kwamba kusema mimi ni mshirika wa Philadelphia. Sijui kama nao Waislamu wanakuwa na ile ya kusema kwamba mimi ni mshirika wa mosque, sijui. Lakini tukue na misimamo, positions, kwa sababu wakati ambapo hatuna position zetu tuna lose control. Tuna lose control. By the end of the day tukisha lose control, ile maono tulikuwa nayo inapotea. Leo niko hapa, kesho niko hapa, kesho yake niko hapa, hivi niko hapa. Uko wapi? Caméléon, changer couleur. Caméléon, uko wapi caméléon? Leo uko muiki, kesho umeacha, umeanza kingine, umeacha, hatujui uko wapi. Umeanza masomo leo, leo nasomea sijui shule, kesho ulishachukua kosi ingine. Unamaliza wala haukumaliza, ulishachukua kosi ingine. Unaifikisha katikati, ushachukua kosi ingine. Uko wapi caméléon? Tazamaji, uko unanitazama kote kwenye unanitazama, jiulize swali, je, ni mimi caméléon? Niko wapi? Je, huwa ninaanzisha kitu na nakimaliza ama na mimi niko caméléon? Kumbuka kwamba ndugu mtazamaji, ya kwamba wakati moja inafika mahali ambapo una lose control kwa sababu juu ya kuendaenda, hatujui tutakupata wapi. Katika washirika hauko, Mkristo hauko, Muislamu hauko. Ikifika wakati wa kusali ulishaenda vala kanzu, ulishasali. Kanisa ndio hiyo uko na abudu, uko mkanisa. Sasa hatujui uko wapi. Caméléon. Hey, badilika ndugu, tafuta position. Can you get your position? Get your position. Najua unanitazama, unaweza uliza swali, unasema mbona wewe unafanya? Hapana, nakwambia tafuta kitu kenye mahali kwenye utakuwa, tukutafutie wapi. Hata Yesu alisema aseme uko wapi? Kwenye kondoo, kwenye wapi? Uko kwenye mbuzi, uko kwenye kondoo, uko kwenye ng'ombe, uko kwenye minyama, lion na wengine, hatujui tukutafutie wapi. Caméléon, badilika, chameleon, kinyonga. Ukiwekwa hapa wewe uko pale, ukiwekwa hapa wewe ushakuwa pale, ukiletewa hiki Ukipelekwa hiki uko tu. Kwenda kilabu uko pale, kwenda kanisa uko pale, kwenda sijui wapi weye uko tu. Wakitafuta wasutwa wa kusemana uko pale, bakisema sijui nani uko pale. Sasa wewe uko wapi exact? Uko wapi? Please, can you look your respective place? Nimekuambia kukosa position kunaweza kukukosesha mwelekeo ya kitu utafanya katika maisha. Kwa sababu tanisamee, Wafulero wanasemaga hivi, rizi lugha zitalia bundu. Hivyo ndio Wafulero wanasemaga, rizi lugha zitalia bundu. Yaani mboga zikiwa nyingi kusahani, ugali haiendaki. Lakini ukiweka ka ugali kamboga ka hivi, kanyama ka hivi, kisha weke ugali kubwa itapigwa. Lakini weka nyama za mingi ama mboga za mingi, kisha ile ugali utakuta wanakuambia mboga zinaisha, ugali inabakia. Juu ya nini? Kwa sababu wamesherekea zile mboga. Ukijichanganya sana katika maisha, ukijichanganya sana katika mipangilio yako, ukijichanganya sana katika project zako, hautafaidi kitu chochote. Maana mwisho wa siku hautakuwa ulipata kitu chochote. Utakuwa ulilose, utalose hapa, utalose hapa, utalose hapa, na unabakia hivi. Wandugu, tuwe watu wa kuwa naanzisha vitu na tunazifikisha mwisho.
Tuwe watu wa kuwa nafanya vitu na tunafikisha mwisho. Tuwe watu wa kuwa tunaingia katika kitu na tunakifikisha mwisho. Usiingie tu mkitu kwa sababu wengine wanaingia na wewe ukajisikia tu raha na wewe unaingia. Hapana, ingia kwa sababu unaona umuhimu wa kuingia katika kile kitu. Watu wengi wako na hiyo tabia. Anajiunga kwa kitu kisha akifika katikati anasema mimi natoka ama nakata. Hakukifikisha mwisho. Tunaelewa unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na sababu zako, lakini tuwe na tabia ya kufikisha vitu mwishoni. Najua unaweza kuwa unajiuliza swali, huyu jamaa yuko naongea nini? Niko najaribu kukusaidia ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu ambaye naye nitazama. Niko najaribu kukuonesha kuwa na lengo. Jua kwenye huko. Cameleo. Watu wa kujenga huko ndani. Watu wa kufanya mradi huyu fulani huko ndani. Watu na kila kitu chochote kenye uko nafanya hakuna kwenye uko na achieve. Cameleo. Tukuweke wapi? Ndugu yangu ambaye uko unanitazama, tukuweke wapi? Uniambie tu tukuweke wapi? Jiulize hili swali. Ujiulize hili swali. Na ikiwa kuna jirani yako pembeni muulize, je, uko wapi? Uko kwa red na umeshika ile kala ya red, ama uko kwa blue umeshika kala ya blue, ama we uko na kala yako? Tunahitaji kuwa na kala moja ambayo watu watakujua eko. Ni kama leo uanze kujipaka mafuta mafuta kisha ushaini uonekane mzungu. Baada ya miezi 3-4 tunakuja rudia tunakuta tena ushakuwa tiriri. Tunashindwa ni huyu ni nani? Kwa sababu unatuchanganya. Unatuchanganya. Unakuwa cameleo, hauna position. Acha nikwambie kuna mambo fulani nimeandika hapa, na haya mambo nataka nikupatie hayo haraka haraka. Kuna madhara ya mtu kuwa kama kinyongo. Kuna madhara ya mtu kuwa kama kinyongo. Madhara yapo. Madhara yafuatayo yanaweza kukutokea wakati unakuwa kama kinyongo kinyongo, unakuwa kama chameleon, you don't show your real face, you don't show who you are, people don't know you. Haujui, hatujui venye unapendaka. Usikuwe kinyongo, onesha kala yako, kuwa jinsi huko. Ndio niliongea tena ile wakati mmoja nikasema, be who you are, let people know who you are. Acha watu wakutambue, wacha watu watambue wewe ni nani, uko wapi. Jichukulie nafasi yako ili watu wakujue. Tukitafuta madaktari tukuje tukutafute kama daktari. Tusikuje kutafuta leo na tuambie uko daktari, kesho tunakupata mu healthcare aid, siku nyingine tunakupata sijui cha kwa mugani, sijui siku nyingine cha kwa ndio ulisema uko daktari. Sasa hatujui tutakupata wapi. Cameleo, chameleon, kinyonga. Tafuta position yako papa, tafuta position yako mama, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, tafuta position ili tujue tutakutafutia wapi. Hatujui kwenye huko, kila kitu huko pale, wapi unafanya nini. Kuna kitu nataka kuambia hivi, wakati uko kama na tabia za cameleo, wakati uko na tabia za kinyonga, wakati uko na tabia za chameleon, utakufa haraka. Utakufa. Kwa nini utakufa? Utakufa haraka kwa sababu wakati umejiingiza kwa kundi na lile kundi likipata shida, utapatikana kwa ile kundi, utakufa. Kwa sababu you didn't choose, ulienda ku wrong place.
Ndio madhara ya mtu kuwa kama chameleon. Hiyo ni madhara ya kuwa kama chameleon. Utakufa, utakufa, watakuua. Ndio pale uko nakuta kwamba mtu unasikia seme mtu walimshika kuwizi. Fulani walimshika kwa wizi. Hapana, uongo. Saa ngapi? Unakuja kuta fulani alishikwa kwa wizi. Fulani naye anaibaka. Sana kuaga tunaona ni mtu mwenye ko serie. No, ni kwa sababu hamumujuaki kulerea, hamjuai kala yake, anawadanganyaka, anajifichaka, lakini haiko ndio vile yupo, haiko yeye. Haoja waoneshaka vizuri. Acha nikwambie ndugu, utakufa. Madhara ya kwanza ya kuwa chameleon, ya kuwa kinyonga. Madhara ya kwanza ya kuwa chameleon, utakufa. Yaani kuwa ukameleo itakumaliza. Juu hakuna, hawatajua kwenye batakupataka. Hata mtu angetaka kukusaidia hajui kwenye atakupata. Juu hauna msimamo ulio thabiti, hauna mahali kwenye wanaweza kukutafutia. Unaona? Jambo la pili, unajua ukiwa kameleo utakuwa na ile tunaitaga 40 days. So mnakumbuka wanasemaga kwamba mwizi iko na 40 days. Wakaanza kusema kemi washamuongezea 41, ndio vile wengine wanasemaga. Lakini wakati uko kameleo unakuanga na 40 days. Kuko siku tu utapatikana katika lile kundi ambalo lenye yani utafika tu mwisho watakutambua we ni nani. Utakuwa unachezea huku, unachezea na huku, unachezea, lakini kwa siku utafika tu mwisho watakushika. Wanasema kumbe ndio huyu. Yani your really color itatokaka. Na kuna situation nyingi zinaweza fanya mtu ile rangi yake, ile hali yake imutoke ndani. Wakati wanakupose, tuseme wewe ni mama unapenda pesa sana. Wakati wanakuweka nafasi ya pesa ndio mapembe na chongoka. Wewe ni baba, kazi yako wewe ni kupenda mwanamke. Bakikuweka kwa mwanamke unachongoka. Unaona? Yaani wanakuja wanakujua, yaani wanakutupia tu ka kitu kenye katakuonesha kala yako vizuri. Sijasema kwamba wababa hawapendi pesa. Wala sijasema kama wamama wao hawapendagi wanaume. Hapana. Nimesema vice versa. Unaona? So nataka kumaanisha kwamba 40 days utapata madhara yake moja ya kuwa chameleon ni 40 days. Utapata siku hizo 30, 80. No, not 80 like 40. Na wataweza kuongezea 41. 41 or 40, 40 or 40. Utashikwa, yani utatambulika the real color. Wakati kinyonga ama chameleon, wakati wanamuua, wakimuuia ku blue, atakufa yuko blue. Unaona shida kwenye iko? Chameleon ukimuuia kwa white, atakufa iko white. Na wewe 40 days yako kikupata, itakupata kwenye itakupata na ndoko itakulokalize. Ukiwa ilikupata kwa kanisa ukakufia tuseme kwa kanisa ama kwa kazi ya Mungu, na ndio sisi wanadamu tutakulokalize kama ulikuwa Mkristo. Unaona? Lakini ukikufia kwa mwizi, hata tukonvekre ulikuwa unahubiri mkanisa lakini ulikufia kwa mwizi, tutasema ni mwizi. Alikufia huko kwa mwizi. Unaona? So acha tujue uko wapi. Hii ni madhara yake. Ni madhara ya kuwa chameleon. Jambo lingine nilikwambia, acha usikuwe na mfano wa fisi. Usikuwe na mfano wa fisi. Fisi alichanganyikiwaka. Anataka vyote abebe. Weye kila kitu unataka ubebe. Kila kitu unataka ukuwe eko. Bakikwambia we ni mtu fulani unasirika. Lakini in real sense uko vile. Maana haujulikani. Uko hapa, kesho uko hapa, Hatujui kama wewe ni Mkristo ama hauko Mkristo, ama hatujui kama wewe ni Muislamu ama hauko Muislamu. Tunachanganyika wala tunajichanganya, hatujui kwenye huko. Hatujui kama wewe ni mpagani ama aje, hatujui. Me unajichanganya tu. Nataka kuambia hivi mtazamaji ambaye ananifuata saa hii, hii mida ambayo tuko tunaenda ndani ya asubuhi, nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye unanitazama, jitafutie nafasi yako kwenye watu wanaweza kukutafuta. Usichunge waanze kukutafutia katika wafu na wewe uko hai. Acha wakutafutie katika walio hai, maana wanajua uko hai. Wasiende kutafutia kwa wafu na wewe uko hai. Wajue kwamba mtu fulani anakuwaka anaishi, waende wamtafute. Sio kwenda kwanza kutafuta kwa mamorgi kwamba mtu fulani hivi mnaweza muona hapa, kumbe uko hai. Acha watu wakujue uko hai. Ama ikiwa watakujua umekufa, watambue kwamba umekufa. Unaona? Madhara ingine, unajua hizi vitu za kukimbia kimbia, hizi vitu zenye hauna position kwenye huko cameleo tu, unashanjaka shanjaka makala. Wewe ndio unakuja toka loser. Unajua loser? Perda. Yaani wewe ndio unakujaga onekana umepotea, umepoteza. Maana mwisho wa wiki hakuna kitu unapataka. Sababu ulijaribu hapa, ulijaribu hapa, ulijaribu hapa. Na ndio unakuta kwamba watu wengi hatuendeleaki katika maisha kwa sababu tunataka kugusagusa kila mahali. Leo ndio huyo alishaona sijui vya online, alishakuwa pale. Sijui nini nini, alishakuwa kule. Sijui alishaona sijui unalimbikiza hapa, alishaenda. Sijui alisha, yani iko natafuta. Na ndio nakuta hata wengi tunapotea juu ya nini? Tuko tunapoteza hata mapesa, tuko tunapoteza hata vitu juu ya hiyo kuhangaika tu. Tuko tunajaribu kutafuta kuona kama tutatajirika haraka, tunatafuta, unaingiza pesa mwa nje, unaingiza pesa mwa nje, unaingiza pesa mwa nje, kuona kama utatajirika. Lakini ukifocus kwa kitu kimoja, wakujue we ni investisseur wa njia fulani, we huyu ni mtu analimbikiza mali yake mwa nje, utaona watakutambua. Nikikaa hapa ku Winnipeg Swahili TV na focus na Winnipeg Swahili TV, siku moja mtanitambua. Unaona? Kwa sababu nitakuwa nimeikaa na nimefocalize kwa hii huduma ambayo nimeitwa kufanya na Mungu. Lakini leo nikianza hivi, nimeanza, kesho ndole nishaanza vingine, kesho nishakuwa sijui gani. Hapana. Nitakuwa niko napoteza wakati bure. Na mwisho wa siku nitakuwa loser, nitapoteza. Mimi ndio nitakuwa nimepoteza. Na muda, na resources, na kila kitu nitakuwa nimepoteza. Ukitaka kunitafuta unakuja kwa Winnipeg Swahili TV, utanipata. Unaona ni address yangu. Lakini ukija kunitafuta uanze kunitafutia kwenye sipo, that means nisha kimbia fasi, nisha rate, nisha miss. Kumradi. So neno la kujifunza, nataka kumaliza. Neno la kujifunza. Neno la kujifunza ni hili ndugu yangu. Nataka kuambia kama katika maisha unabidi ukuwe na msimamo uliothabiti. Weka malengo, uweke malengo ambayo unaweza kutembelea. Na kuweka malengo ambayo unayotembelea ni kwamba uchukue nafasi yako iliyo bora. Hii ndio nafasi ambayo nitatembelea. Hii ndio nafasi mimi nataka kukaa. Hapa ndio nataka kukaa. Ikiwa watakuja kunitafuta, kama we ni mama, kubali kuwa mama. Hii tabia iko katika wamama. Na bapapa wengine bako na matabia. Hatujui tukupate tukutafutie mubajene. We papa hatujui tukutafutie mubajene, hatujui tukutafutie mubatoto, hatujui tukutafutie mubanani, mubapapa, hatujui tukutafutie. Yaani we kila mahali uko una fit in.
Hapana. You either uko papa or hapana jeune. Unaweza kuwa papa ulishazala, jeune ulishazala ni sawa, lakini uko papa deja. Wa mama, unakuta mama alishazeeka lakini angali naenda anavala manguo baba jeune, anaenda naye muba wasichana. Mama ulishazeeka, acha wakujue kama we ni mzee tayari, acha wakujue kwa ile hali umekuwa ndani. Bakiita bajene, bakiita wa under 18, bakiita ba mama, bakiita ba tate. Sasa uko wapi? Kameleon, chameleon, uko wapi? Tafuta nafasi yako. Nimekuambia utafute, itakusaidia kupanga mwelekeo wako. Yani utapanga, itakusaidia kupanga malengo, itakupeleka kupanga malengo yako vizuri, kwa sababu unajua uko mahali fulani. Niko na rafiki yangu mmoja iko Tanzania wa EMTV News. Kijana huyo nampenda sana, kijana Mashauri Eraston. Eraston kila mara nikizungumza naye ananiambia hivi, ndugu, niko na lengo langu, napasha nifikie hiki. Nikimsikiza nasema huyu kijana na maono. Najua nasema huyu kijana na maono. Na ukiona vitu anafanya vitu vizuri sana. Ukitaka advertisement anakufanyia. Ukitaka kitu yote ya kufanya promotion nini nini, unaniambia mimi nitakuambilia yeye. Kwa sababu wakati alianza anasimama na iko thabiti, yani anasimama na msimamo wake, hataki kujichanganya. Unaona? Na ndio nataka ukue na wewe mtazamaji ambaye unanitazama. Nataka ukue hiyo hali. Hivyo ndio napaswa ukue na wewe. Jua kenye uko ndani. Uko nakuta mtu leo yuko hapa kwa kazi, barisha muhaya hapa, anatumika siku mbili asha kimbia, anakuwa tena kazi nyingine. Tena hizo kazi zote ni vitu tofauti. Alikuwa kumanguo alisharuka. Ashaenda mchakula. Alitoka mchakula alisharuka. Alishakuwa sijui kumambao. Alishakuwa kumambao alisharuka. Alishakuwa sijui kumasabuni. Sasa tunashindwa wapi? Hakuna msimamo. Kameleon, kameleon. Badilisha kameleon. Tafuta kwenye utakuamililia, ushike kala moja. Chukua kala moja peke yake, kama ni kablu, ikala kukale kablu na ushike ile kala ya blue, bakia pale. Ili tukikuja kuwatafuta tunajua anakuwa kukala ya blue pale ndio kwenye anakuwaka, tunakuja tunakutafutia pale. Jambo lingine la kutembelea, hapana kugeuka geuka. Hapana kugeuka geuka ili wajue watakupata wapi. Usigeuke geuke mubitu. Unakuta mtu iko na geuke geuka kwa mambo, hatujui hata tukutafutie wapi, kwa sababu unageuka geuka. Unaona? Tujue jinsi tutatembea. Kuhamahama. Unakuta mtu yeye haikalaki kwa nyumba moja. Leo yuko hapa, alikupatia hii address, ukienda wiki nyingine alishahama. Alishakuwa kwa address nyingine. Ukienda kwingine alishahama, hakuwa tena pale. Kameleon, chukua nafasi yako. Sikuwe na address ili watu wakujulie, watu wakujulie ko. Mungu atusamehe kweli. Hivi vitu tuko tunafanya ni vitu zenye haziko poa. Tukue na manafasi, tukue na makala zetu ili watu watujue. Sijui ushajipakala, unakosa kuwa mzungu, unakosa kuwa mweusi, unakosa kuwa sijui Indian, sijui nini, jua kushipakala tu. Uko wapi? Rase gani wewe uko? Hauko muhindi, hauko mzungu, hauko tena mweusi. Sasa uko nani? Tafuta hata kala moja wandugu, kwetu wakala moja. Basi jambo lingine, Yaani katika maisha yako, yani wewe haunaga, yani haukuagi na marafiki. Wewe haukuagi na marafiki. Kila mtu ni rafiki yako na kila mtu ni adui yako. Yaani wewe haukuagi na rafiki. Haunaga aseme huyu ndio specific rafiki wangu. Havikuwaki. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu naye ni rafiki yangu, huyu ni wandugu, nini mbaya? Huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu. Huyu ni... Kuwa na rafiki mmoja ambaye tunajua huyu ndio rafiki yake, itakusaidia zaidi. Alienda na fulani. No, tulimuona na fulani. Sasa utaenda porte disparu na hakuna mtu mwenye atajua kwenye ulipotelea. Caméléon, badilika. Tafuta na rafiki mmoja mwenyewe tunajua rafiki yake ni huyu. Unakufa leo hakuna hata mtu atasimamaga aseme mimi ndio alikuwa rafiki yangu. Sababu wote walikuwa ni rafiki yako. Hakuna hata rafiki mmoja anayesema huyu ndio anaweza simama akashuhudia. Sababu uko caméléon, wewe uko unataka uchezeko. Tuache hii tabia. Yeah. Jambo lingine ni kusema kukua mahiri, kukua na expertise. Tafuta kuwa expert mkitu. Utafute kuwa expert mkitu kimoja. Unaona? Utafute kuwa ujulikane, ujenge jina mkitu fulani. Tafuta kujenga kitu jina kwa kitu fulani. Watu wako wanabadilisha maisha yao kwa kitu kimoja tu. Anabakilia na kuamililia pale tu na anafanya kitu na kesho mnaanza msikia. Kwa sababu anakuamililia kwa kile kitu kimoja. Unaona? Kile kitu kimoja kile kinakupeleka mahali mzuri kwa sababu uko na lengo na kunajulikana kwenye unaenda. Jambo lingine, jua kufanya uchaguzi wako vizuri. Kujua kufanya uchaguzi wako vizuri namna gani? Leo nakuta kwamba mtu ameolewa, alishaolewa, lakini bado macho iko nje. Angali huku, angali huku. Ulifanya wrong choice. Yaani kwenye unakaa unaona hakuja fiti. Unaona kama hakuja fiti kwenye unakaa. Ndio sababu naanza enda wakutafutie wapi? Uko na huyu mwanaume leo, kesho uko na yule mwanaume mwingine, kesho yake uko na, hatujui hata nani boyfriend na nani husband. Hatujui hata nani girlfriend na nani wife. Uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu. Caméléon, tukutafutie wapi? Kuba baba, tukutafutie kuba chéri, tukutafutie kuba mari, tukutafutie kuba célibataire. Tafuta nafasi iliyo bora ili uweze kukaa bien. Jambo lingine, ile jambo ambalo nataka kuambia la nani la mwisho, mchezea pote alipotezaga vyote. Mchezea kwote alipotezaga kwote. La mwisho seme, ukichezea kwote utapoteza bure, utalambulia bure. Aseme ujifunze kutambulika kwenye rangi moja. Ujifunze wakutambue kwa rangi limoja, sio kwa marangi mingi, ila kwa rangi limoja. Basi nakushukuru. Niite Solomon Baleke, mimi ambaye nilikuwa nakuongelesha, na nilipenda nikuongeleshe ili uweze kunielewa vizuri, uweze kuelewa haya mambo ambayo ninayazungumzia. Kuwa na kala moja, tuelewe wapi kwenye huko.
Wewe kwako hakuna kitu kizuri. Wakufanyie hivi ni zero. Wakufanyie hivi ni bure tu. Wakufanyie hivi vyote ni kawaida tu. Kwa sababu uko cameleo. Basi na kushukuru na ninasema asante kwa kuweza kunisikiza. Najua nimekaa na wewe muda mrefu ili niweze kukufundisha mambo fulani. Najua Mungu atakufungulia zaidi na baraka zake zitaambatana pamoja nawe. Basi asante, usisahau kujiunga nasi na haswa zaidi kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Pia usisahau kwamba kuna concert ambayo inakuja ya Gospel Band. Mungu akubariki. Nataka kupatia tangazo la mwisho kwamba katika community yetu ya hapa Winnipeg kuna restaurant ya chakula ambayo inaitwa Code ya Mboka Desa 43. Hiyo ni code ya Congo. So endelea tu kutufuata. Kumbuka Solomon Baleke, nilikwambia ukitaka kutufuata tufuate tu, tufuate tu, tufuate tu, tufuate tu. Na ukitaka kusupport waimbaji wetu wa Gospel Band, nilikwambia hapo chini utaona bana 243@yahoo.com. Unaweza kusaidia kile kidogo Mungu atakuwa amekupatia na utakuwa umefanya kazi mzuri. Sunday is the day. May God bless you. Thank you very much. Na kushukuru na haswa zaidi kuweza kutufuata, na Mungu akubariki. Bye. Mimi naondoka zangu kutoka hapa kwenye studio ili niende kupumzika na mimi. Nimelala kazini, nimetumika usiku mzima, lakini nipenda tu mbele nipumzike, niongee na wewe haya mawili matatu katika haya masaa. Baada ya saa 6 nione kama naweza kupumzika. Basi Mungu akubariki wewe ambaye bado uko kazini, kuwa na mchana mwema, na wale ambao wako Afrika wakuwe na jioni njema, na wengine wote ambao wako Australia wanalala, walale na amani ya Kristo. Basi Mungu akubariki. Nikisema nimetoka kwenye studio na najua hautanichukia. Tukutane tena. Ciao. I love you. Bye. See you Winnipeg Swahili TV. Bye.